Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kumbuka usisahau kusubscribe, usisahau na pia kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba msamehe hajui alitendalo. Roho Mtakatifu akakuhudumie, Roho Mtakatifu akaseme na maisha yako na akakupe neema ya kuchukua hatua juu ya haya ambayo utakwenda kujifunza katika jina la Yesu. Amen. Msamehe hajui alitendalo. Tutasoma Luka 23:34. Luka 23:34. Yesu akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Yesu akasema, Luka 23:34. Yesu akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hawajui. Kwa Yesu alitambua kwamba wale watu walikuwa wajui, kwamba Wayahudi walikuwa wajui wanalotenda. Hawakujua kwamba Yesu ni mwokozi wao. Hawakujua kwamba Yesu yupo kwa ajili yao. Hawakujua kwamba Yesu anateseka kwa ajili yao. Hawakujua kwamba Yesu anawapenda kupita kawaida, kwamba yuko tayari kwa lolote kwa ajili yao. Hawakujua. Yesu alitambua hilo. Yesu alitambua hilo. Akasema Baba. Yesu akasema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hawajui. Na ndio maana hata maandiko anasema kwamba kama wafalme wa dunia hii wangejua walichokuwa wanakifanya, Yesu wasingemsulubisha. Wasingemsulubisha. Kwa sababu kusulubishwa kwao kumezaa jeshi kubwa. Jeshi kubwa. Kumbuka maandiko yanasema kwamba mateso ya Yesu na utukufu utakaofuata baada ya hayo mateso. Kwa hawakujua waliokuwa wanalitenda. Yesu akamwambia kwamba Baba, ni kweli wananifanyia huu ukatili, wananifanyia huu unyama, lakini wananifanyia haya yote kwa sababu ya kutokujua. Kwa sababu ya kutokujua. Wangejua ya kwamba mimi ni mwokozi wao, wangejua kwamba nipo kwa ajili yao, wangejua kwamba mimi ninawapenda kulivyo kiasi cha kuwa tayari kufa kwa ajili yao, wasingenifanyia haya wanayonifanyia. Wangejua kwamba ni yule waliokuwa wanamsubiri. Kumbuka kwamba Wayahudi walikuwa wanajua kwamba Masihi atakuja. Wangejua kwamba yule waliokuwa wanamsubiria ndiye, wasingenifanyia haya wanayonifanyia. Kumbuka tunajifunza kwamba wasamehe hawajui alitendalo. Wasamehe hawajui atendalo. Kumbuka neno hili kusamehe, Yesu alisisitiza sana wanafunzi wake. Anasema kwazo hayana budi kuza, lakini ole wake akwazaye. Na Yesu kuna wakati aliwaambia kwamba, anawaambia wanafunzi wake kwamba mtu hata akikukosea 7 mara 70 kwa siku moja, akaja kwako akasema nisamehe, msamehe. Msamehe. Sasa kwa nini Yesu alitaja kiwango hicho kikubwa 7 mara 70 mara 490 kwa siku moja, akija akisema kwamba msamehe, msamehe? Maana anajua kuna madhara makubwa ya kutokusamehe. Hawezi kusisitiza neno msamaha kwamba mtu akukosee mara 490 kwa siku moja, anakukosea, anakuja, anaomba msamaha, msamehe, msamehe, msamehe 7 mara 70. Maanake Yesu alijua kuna madhara, na madhara ya kutokusamehe sio kwa ajili ya yule aliyekukosea, ni kwa ajili yako wewe. Kwa kuwasamehe watu wanaokukwaza, kuwasamehe watu wanaokuumiza ni kwa faida yako na wala sio kwa faida ya yule aliyekukosea. Aliyekukosea. Je, Yesu alikuwa anamaanisha kwamba yule aliyekukosea atakuwa hana hatia? Hapana, Yesu alikuwa hamaanishi. Samehe kwa ajili ya faida yako wewe. Kwa ajili ya faida yako wewe. Kumbuka na wewe ulisamehewa. Ulisamehewa. Na sharti kuwasamehe watu wengine. Sharti kuwasamehe watu wengine. Nasema kwamba msamehe hajui alitendalo. Yesu alitambua hilo kwamba hawajui kwamba yule waliokuwa wanamsubiri, Masihi waliokuwa wanamsubiri ni yeye. Hawakujua kwamba anawapenda kukata kuwa tayari kutoa uhai wake kwa ajili yao. Hawakujua. Kama wangejua jinsi alivyokuwa anawapenda, kama wangejua jinsi ambavyo alikuwa anawathamini, wasingemsulubisha, wasingemfanyia ukatili, wasingemfanyia unyama. Sasa nazungumza na wewe. Yamkini kuna watu ambao wamekuumiza.
Yamkini ni mume wako amekuumiza, yamkini ni mke wako amekuumiza, na bado umemshikilia ndani ya moyo wako, ukifikiri kwamba anajua analolitenda, anayajua anayokufanyia, kwamba anakufanyia makusudi. Nakwambia hivi leo kwa ajili ya kukusaidia, fanya kama Yesu alivyofanya. Yesu aliwachukulia kwamba hawajui wanalolitenda. Huyo mwenzi wako aliyokuumiza, kama angejua ni kwa kiasi gani unaumia, ni kwa kiasi gani anakujeruhi, wala asingekuwa anakufanyia haya anayokufanyia. Fanya kama Yesu kwa faida yako. Chukulia kwamba hajui analolitenda. Angejua ni kwa kiasi gani unaumia ndani ya moyo wako, angekuwa ni kwa kiasi gani anakujeruhi ndani ya moyo wako, asingekufanyia hayo anayokufanyia. Kwa nini anakufanyia hayo anayokufanyia? Hajui ni kwa kiasi gani unaumia, hajui ni kwa kiasi gani anakujeruhi kwa maneno anayokuambia, kwa matendo anayokuna, hajui. Hebu kusimama kama Yesu alivyofanya, kwamba Baba msamehe, hajui analolitenda, alafu amani endelee kutawala ndani ya moyo wako. Je, ni rahisi? Najua sio rahisi, lakini Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutuwezesha, yupo kwa ajili ya kutuwezesha na kuambia kwa maana ya kukusaidia, kwa sababu unapokuwa na uchungu ndani ya moyo wako, unapokuwa umeushikilia watu ndani na majeruhi ndani ya moyo wako, huwezi kuishi maisha ya ushindi. Lakini pia unamzuia Mungu asiweze kufanya tendo jipya, jambo jipya kwenye maisha yako. Unamzuia Mungu asifanye tendo jipya kwenye maisha yako. Fanya kama Yesu alivyofanya. Yesu alijua kabisa hawa hawajui kwamba mimi ni Masihi waliyekuwa wanamsubiri. Hawajui jinsi ambavyo ninawapenda hawa. Hawajui jinsi ninawapenda. Hawajui. Kama ungejua jinsi ninawapenda, kama ungejua kwamba mimi ni Masihi waliokuwa wanamsubiri, wasingenisulubisha, wasingenitemea mate, wasingenifanyia unyama huu, wasingenifanyia ukatili huu. Yamkini jirani yako amekuumiza, au yamkini majirani zako wanakukwaza mara kwa mara. Hawajui wanalolitenda. Wangejua ni kwa kiasi gani unaumizwa, wangejua ni kwa kiasi gani unajeruhiwa, wasingekufanyia hayo wanaofanyia. Na ndio maana kuna usemi unaosema kwamba uchungu wa mwana anayejua ni mtoto. Kwa maumivu, wewe unajua maumivu, wewe ndio unayejua maumivu, wewe ndio unayejua jinsi ambavyo unaumia. Uchungu wa mwana anaujua mtoto. Mama aliyeenda leba ndiye anayejua uchungu wa mtoto. Wewe ndio unayejua kwamba unaumia kiasi gani, lakini huyu anayekuumiza hajui ni kwa kiasi gani anakuumiza, ni kwa kiasi gani anakujeruhi. Kwa faida yako, msamehe. Fanya kama Yesu, msamehe. Chukulia kwamba hajui analolitenda. Angejua ni kwa kiasi gani unaumia, angejua ni kwa kiasi gani unaumia, angejua ni kwa kiasi gani anakujeruhi, asingekufanyia hayo anayokufanyia. Fanya kama Yesu, msamehe, ajue analotenda. Msamehe, ajui ni kwa kiasi gani anakuumiza. Msamehe, ajui ni kwa kiasi gani anakujeruhi. Ni kwa faida yako. Na kama usiposamehe, manake uko gerezani. Mwenzako aliyekujeruhi anaendelea kulala usingizi, anakoroma tu usingizi, anaendelea na mambo yake. Wewe umebaki na maumivu ndani ya moyo wako. Kila kitu kimesimama, kila kitu kimesimama. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Msamehe ajue alitendalo. Usiruhusu amani ikaondoka ndani yako. Usiruhusu uchungu ukakaa ndani yako. Usiruhusu mtu akakaa ndani yako. Fanya kama Yesu, msamehe ajue analotenda. Angejua ni kwa kiasi gani unaumia, angejua ni kiasi gani anakujeruhi, asingekufanyia hayo anayokufanyia. Roho Mtakatifu, Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu akuwezeshe kuachilia katika jina la Yesu moyo wa msamaha na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuwasamehe wanaokujeruhi. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuwasamehe wanaokuumiza usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu anaachilia amani ndani yako, amani inayopita akili zote za wanadamu, na itawale ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moyo wa msamaha Uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.